Sasa hii kadhib hii ipo. Kwa hiyo tufahamu kwamba watu hao wanataamali kwa uongo, uongo na takia. Hili maduati wa ahli sunna watakiwa walitahadhari sana, wasitoe nafasi katika hili. Nasema hivi kwa sababu hivi sasa kumeingia kauli ya kwamba wao wanataka wahda, wanataka umoja, wanataka kukurubiana baina ya madhehebu, tuishi kwa udugu, kwa sababu sote si ni Watanzania, sote Watanzania. Kwa hiyo tukae pamoja. Wito huu hauna maana yoyote. Nyinyi mna misingi yenu ya dini na sisi tuna misingi yetu ya dini. Tutaishi, tutauziana, tutakuja kununua kwenu, tutakuja kununua kwetu, tutakopa, tutawalipa, mtatukopa, mtatulipa, tutashirikiana katika mambo ya kijamii. Wewe uko kwenye ofisi ile ya serikali, wewe ni daktari, yule injinia, yule kadha. Lakini katika jambo la dini marufuku, hatuwezi kushirikiana pamoja maadamu bado mnaendelea kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukaribu huo hauwezekani. Katika mwaka wa 1953, nawapa historia kidogo. Mwaka 1953 hili jambo lilitokea katika safu za Uislamu. Yuko shekhe mmoja akiitwa Mustafa Sibai, ana kitabu amekiandika As-Sunnatu wa makanatuha fi at-tashri' al-islami, nafasi ya sunna katika kuwekwa sheria ya Uislamu, sheria ya Uislamu, sunna na nafasi yake katika sheria ya Uislamu. Huyu bwana kwenye kitabu chake hiki ambacho ni katika ukurasa wa 23 analielezea tukio, maana ya Waislamu walikuwa mbona hawa Shia, hawa Sunni, watu wanatumia na maneno, wale waandika, hawa kujibu, hii vurugu za vipi? Kuna baadhi ya wanawachuoni wa Ahli Sunna kwa nia njema wakaona waliingilie kati hili jambo, ikiwezekana basi tukubaliane katika yale tunayokubaliana na yale ambayo tunatofautiana, kila mmoja ashike njia yake, nia njema tu, pamoja na kwamba ni makosa, lakini sasa wao walitaka kufanya jaribio hili, na hili lilitokea mwaka 1953. Dr. Mustafa Sibai asema mimi nikaenda kumtembelea mmoja katika marja wa kishia mkubwa akiitwa Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi, mwenye kitabu hiki Al-Murajaat ambacho kimeandikwa mpaka kwa Kiswahili na kwa Kiingereza The Right Path, na Kiswahili kuna kama hivyo akasema murajaat au barua zile baina ya Abdul Hussein Sharafuddin za uongo. Lakini kwa hiyo mwenye kitabu hicho sasa mimi nikamtembelea nyumbani kwake bi Madina Sur fi Jabal Amil, nyumbani kwake ambao nyumba yake katika mji wa Sur kule Jabal Amil, Lubnan, Lebanon. Nikaenda mpaka nyumbani kwake na alikuwa yuko pamoja na wanawachuoni wa Kishia. Mimi nikazungumzia suala la umuhimu wa kuwa pamoja na kuleta ukaribu baina ya makundi mawili ya Shia na Ahli Sunna, na kwamba katika vitu muhimu ambavyo vinaweza kulitengeneza hili, kwanza ni kupatikana ziara za mashekhe, wawe wanatembeleana, mashekhe wa Sunni wanawatembelea mashia na mashia wanatembelea masunni. Asema wa anna min akbar al-awamil fi dhalik an yazura ulama al-fariqain ba'dhum ba'd, watembeleane na kuandika vitabu ambavyo vinalingania katika fikra hii ya kuleta umoja. Anasema huyu Abdul Hussein alikuwa amehamasika sana na fikra hii na alikuwa akiikubali. Watamma al-ittifaq, na maafikiano yakawa yametimia ala aqdi mu'tamarin liulamai sunnati washi'ati lihadha al-gharad, makubaliano yakatimia juu ya kuweka mkutano maalum ya wanawachuoni wa sunna na mashia kwa ajili ya jambo hili. Sasa ikawaje? Akaeleza pale baba akasema, thumma ma huwa illa fatratun min az-zaman hatta fujitu bi anna Abd al-Husayn asdara kitaban fi Abi Hurairata mali'an bis-sibab wash-shataim. Ghafla mimi nikashtukizwa baada ya kumaliza kikao kile, nimerudi zangu mimi nikakuta kitabu, nikapata kitabu cha huyu huyu Abdul Hussein amekiandika akimzungumzia Abu Huraira, amekijaza matusi na kashfa akimtukana Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Hicho kitabu mimi niko nacho, chaitwa Abu Huraira, kitabu cha Kishia niko nacho. Na mule ndani katika aliyozungumza anasema Abu Huraira ni mnafiki. Sasa umoja wa vipi mnaotaka nyinyi? Kwa hiyo wao wanachokitafuta tuwe karibu ili wawachote watu katika Ahlus Sunna wawaingize kwenye kundi lao, lakini si kwamba wao watakoma kututukania watukufu katika dini yetu.
Watu bora katika dini yetu, dini yao haiwezi kusimama katika kuacha.